Kupata unga huo. Kwingineko, vinara wa NASA waliwaongoza wafuasi wao kupigia debe muungano huo huko Narok siku moja tu baada ya kuzindua manifesto yake. Viongozi hao wakiongozwa na Raila Odinga wamesema Jubilee imechangia pakubwa katika matatizo ya kiuchumi yanayokabili Kenya wakati huu. Murimi Mwangi anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya kuzindua manifesto yao, vinara wa NASA walielekeza kampeni zao za kura ya urais katika maeneo ya Narosura, Emosien na Emurua Dikirr kwenye kaunti ya Narok, wakiahidi kutatua matatizo ya kiuchumi yanayowakumba wenyeji.
Wakati wa mabadiliko umefika na ni sasa. Lazima Uhuru na Ruto waende nyumbani.
Mashtaka ya serikali ya Jubilee ni kuwapeleka nyumbani, kwa sababu hata kama wananyima watu nyama, lakini huwezi kuwanyima ugali.
Kama mkono mtupu haulambwi. Taramba, hakuna chochote ambacho Jubilee wamefanya au watafanya.
Viongozi hao hawakusita kuisuta serikali ya Jubilee kwa madai ya kuwa mojawapo ya vizingiti kwenye utatuzi wa mizozo ya ardhi.
Tutapigana na ufukara ili msilazimishwe kuuza mashamba zenu. Sisema namna hiyo. Uhuru anasema, oh, Raila amesema anataka kuchukua mashamba ya watu ambao wamenunua kuwafukuza nini. Hiyo ni takataka.
Tumechoka. Kama ufukara iko kwa Wakenya wote. Mambo ya kutudanganya na mambo ya ukabila igome sasa. Tunataka kuishi kama Wakenya.
Wakiona shamba wananyakua, pesa ya wananchi wananyakua, kila kitu, mpaka wanaanza kupiga ng'ombe ya Masai huko Laikipia risasi.
NASA itaendeleza kampeni zake kwenye kaunti ya Narok kesho, wakitarajiwa kutua katika kaunti ya Bomet siku ya Jumamosi. Murimi Mwangi, KTN Leo.